Ajali iliyotokea na kumuua mama mmoja pamoja na mwanawe. Na sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari Mike Chalo ambaye amefika eneo la ajali atujuze ni yepi yanajiri. Chalo?
Naam, Kilemi, kama ulivyotangulia kusema ndio tuko katika kaunti ya Nakuru, lakini tupo katika eneo la ajali. Tumekuja katika chumba cha wafu cha kaunti hii ya Nakuru ambapo miili ya wawili yao ni mtoto mmoja na mwanamke ambao waliweza kufariki katika ajali hiyo iliyotokea mwendo wa saa 1 asubuhi ikihusisha gari aina ya trela na matatu ya abiria 14. Ajali ambayo iliyotokea katika eneo la Ngata, barabara kuu ya Nakuru–Eldoret. Japo wakazi wa kaunti ambao walikuwa katika eneo la ajali waliweza kughadhabishwa sana na shughuli ya kutokana na muda mrefu wa shughuli za uokoaji, manake ajali iliweza kutokea saa 1:30 asubuhi, lakini shughuli za uokoaji za miili ile imechukua muda mrefu ambayo imeweza kutamatika takriban saa 5 asubuhi. Lakini wanailaumu sana usimamizi wa kaunti ya Nakuru kwa kuchukua muda kuweza kufanya suala zima la uokoaji. Kwa hiyo kufikia sasa ni watu ambao tunawajua waliweza kufariki ni watu wawili ambaye ni mama na mtoto. Vile vile tumeweza kupata taarifa kuwa zaidi ya waabiria 10 ambao walikuwa katika matatu ile vile vile wameweza kujeruhiwa vibaya, idadi kubwa ya abiria wale wakiwa wamelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Nakuru. Lakini tutakuwa tunaendelea kufuatilia matukio ya ajali hii na tutakuwa tunamjuza mtazamaji wetu katika taarifa zijazo. Kilemi.
Naam, asante sana Mike Chalo kwa kutujuza yanayojiri kutoka gatuzi hilo la Nakuru na